Ya chuo yana changamoto nyingi sana, hasa kwa vijana wa kileo. Tena ukiingizia na swala la mapenzi, ndo kabisa unaharibu kila kitu. Maisha ya chuoni mengi sana ni mabovu ambayo hayazingatii maadili ya vijana, haswa vijana wa kileo. Vijana wa kiume wengi wao wanaishi maisha ya majivuno sana. Wanaona kama wenzao yani sio kitu, bali wao ndo zaidi. Unakuta kijana wa kiume tu ametoka kwao akiwa na maisha ya kawaida sana. Akija hapa chuoni anakuwa na lengo moja tu la kusoma ili kutimiza ndoto na malengo yake. Lakini akifika chuoni anakutana na wajanja zaidi ambao wao wanaishi huku wakiwa na lengo la kutimiza ndoto mbili kwa wakati mmoja. Kwa mwisho wa siku kijana ambaye anatoka huko kufuata elimu yake hapa, naye anaamua kujichanganya na vijana wenzie ili aweze kuendana nao sawa, yaani ndani na usasa. Utakuta anajichanganya katika shughuli zisizomhusu. Yaani kikubwa tu apate kipato zaidi ya kile kidogo anachopewa na wazazi wake, ili awe mjanja, ili awe anapendeza kwa pamba kali mbele ya kila mtu. Muda mwingine utajikuta tu anajihusisha kwenye biashara haramu kama za uuzaji wa madawa, biashara za wizi kimya kimya, huku vijana wengine wakiamua kupitia njia za mikato ili tu kuishi na wanawake wenye umri sawa na mama zao, mashuga mami. Kikubwa tu watimize ndoto zao, wawe na maisha ya mvuto zaidi. Lakini matokeo ya watu hawa yanakuwa sio mazuri, kwa sababu mazoea hujenga tabia. Vijana wa namna hii lazima wajiingize kwenye tabia mbaya, na hawawezi kuwa na uoga wa kutongoza mwanamke ambaye ni mtu mzima au kutongoza mwanamke wa mtu, kwa sababu kutongoza mke wa mtu na mke wa mtu ni sumu. Ukifumaniwa matokeo yake huwa ni mabaya zaidi. Hata kifo pia kinaweza kikawa halali yako. Hata sielewi nawaza nini kusoma vitu vya kutisha tisha vya kipuzi kama hivi jioni. Naam, niliwaza hivyo na kuweka kitabu changu pembeni, kisha nikachukua mswaki na kuinuka kuelekea bafuni kuoga. Nilipishana na wanachuo wenzangu bafuni. Msikilizaji, mimi naitwa Anet. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mwenge Catholic University. Nazungumzia hapa mjini Moshi. Chuo hiki kipo mkabala kabisa na chuo cha udaktari ama hospitali cha KCMC Moshi Kilimanjaro. Okay? Mimi nachukua kozi ya ualimu. Ualimu wa masomo ya sekondari. Nipo degree mwaka wa pili. Mimi napenda sana kusoma vitabu mbalimbali vya hadithi pamoja na vitabu vya maisha. Yaani ni hivyo tu. Na kingine zaidi, mimi napenda sana kusikiliza hadithi haswa. Yaani niko vizuri sana katika kusikiliza simulizi mbalimbali, na mara nyingi huwa ninamfuatilia sana Ankojay pale YouTube. Ukiingia YouTube andika Ankojay, ana simulizi zake mbalimbali nyingi tu, mimi huwa ndo namfuatilia. Na niko vizuri sana katika masomo yangu. Na kingine, nimejiepusha sana na mambo mbalimbali yasiyonihusu kulingana na kusoma kwangu vitabu mbalimbali na kusikiliza visa mbalimbali, mikasa, simulizi mbalimbali juu ya maisha ya watu wengine. Kiukweli watunzi na wasimulizi pia wanajua. Yaani kama ukiwa nao makini, ukawa unawafuatilia, unawasikiliza, watakufundisha namna ya kuweza kuishi. Tena ukutane na wasimuliaji wazuri, watakaokupa mkasa mzima kwa msisitizo. Mimi nakwambia huwezi kamwe kuacha kufuatilia. Yaani kwenye maisha yako utajikuta unajifunza mambo mengi sana. Mimi naamini hata nyinyi ambao mnanisikiliza kwa sasa kuna mambo mengi ambayo mmejifunza kupitia mikasa ya watu mbalimbali, na mimi leo nakuletea huu mkasa wangu. Naamini pia utaendelea kujifunza.
Naam, msikilizaji, huo ni utambulisho wa binti Anet kwa ujumla. Ni binti mrembo sana mwenye sura ya mviringo, umbo namba 8 na mwenye rangi ya weusi wa chocolate. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Alipomaliza kuoga, alivaa nguo zake na kuchukua kibegi kidogo mgongoni mwake. Aliweka vifaa muhimu kisha alijiandaa kwa ajili ya kuweza kuondoka. Anet, hata wewe siku hizi upo kwenye orodha ya wasichana tusiofaa? Aliuliza Winnie ambaye ni rafiki yake, maana alihisi kana kwamba hata Anet pia amekuwa kama wao tu. Siku za weekend mabinti wengi huondoka pale chuoni na kwenda kwa mabwana zao. Lakini Anet hakumjibu kitu zaidi tu ya kuzifunga nywele zake kisogoni. Kisha alitoka nje kabisa kabisa nje ya hostel walikokuwa wakiishi. Alipofika nje Anet, ilikuwa ni majira ya jioni sana, saa moja moja hivi. Alikutana na magari mengi sana tofauti tofauti kwenye maegesho ya pale chuoni. Anet alishia tu kucheka kwa dharau, maana ni matukio yanayojitokeza pale kila weekend, na akikumbuka ametoka kusoma kitabu kama hicho kinachoelezea hayo maisha ya ufahari. Anet alihisi kuchafuliwa kabisa, maana anafahamu hayo magari mengi wahusika wao wamekuja kuwachukua wapenzi wao kwa muda tu mfupi. Sasa yeye Anet hawezi kabisa kuingia kwenye dimbwi la kinyesi kama hilo. Alikuwa akijiapiza kwenye nafsi yake. Anet aliongoza njia mpaka barabarani. Alichukua bajaji na kuelekea mjini kabisa, mtaa wa Majengo. Alipofika huko aligonga mlango kwenye nyumba moja hivi ya kawaida sana. Anet alifunguliwa mlango. Aliyemfungulia mlango alikuwa ni mwanamke wa makamo sawa tu na mama yake mzazi. Alimpa kumbato zuri huku akimwambia, Auntie Sabi, nimekumisi sana. Mwanamama yule aliyechata tabasamu na dimples lake la mikunjo lilikuwa limejitokeza kwenye shavu la upande wa kulia kabla ya kuchezesha midomo yake na kunena, usinitanie bwana. Usiniambie kwamba unachokizungumza ni kweli kabisa. Sasa ungekuja jana Ijumaa kama wewe umenimiss. Anet alihisi aibu, maana aliahidi kuja jana yake, lakini ameishia kuwasili kesho yake, na hiyo kesho yake yenyewe alikuwa amechelewa. Auntie, kwani Sabrina yuko wapi? Alizungumza hivyo Anet huku akielekea ndani kabisa na kukaa kwenye sofa, huku akiangaza huku na kule akimtafuta Sabrina. Sabrina amelala huko chumbani kwake, nenda kamuone. Akiwa na imani naye, alijibu auntie na kumwandalia matunda Anet kutoka kwenye friji. Anet akatumia bila hata kinyongo. Kisha majira ya saa 2 za usiku walikaa mezani na mwanamke yule aliyekuwa akiishi na binti yake mdogo wa umri mdogo kidogo kwa Anet, alionekana kama vile ni mwanafunzi wa high school. Kijana wako hajafika hata Jumamosi hii kweli? Alihoji Anet akimuuliza auntie. Akamwambia hapana. Kaka Ashley ni mtu mwenye kazi nyingi. Hata wakati wa weekend huwa anajipa kazi za ziada. Alijibu Asnati, binti huyo wa Auntie Sabi. Mwanaume huyu asina haya, ubize gani huo? Ubize gani huo umzuie kuja kumuona binti yake mdogo asiye na hatia? Aliongea Anet, kisha akainuka na kuelekea chumbani baada ya kusikia sauti ya mtoto akilia. Alipofika kwenye hiko chumba kilichokuwa kimepambwa kwa kumeremeta na rangi yake ya pinki, pinki ya mpauko, alifurahi baada ya kusogea kwenye kitanda kidogo sana. Alimuinua mtoto ambaye kwa kukadiria alikuwa na miezi 8 tu. Mtoto aliyekuwa akilia alicheka kwa nguvu baada ya kumwona Anet, huku akitamani kumrukia kama vile angeweza. Kana kwamba anamfahamu vizuri mno Anet.
Alimchezea kwa muda kisha akabadili nepi ambazo alikuwa amezichafua tayari. Wewe, kwa nini unakuwa mchafu sana Shana? Ha? Sasa wewe unashema jamani kwa bibi. Mvue, nikojoe. Bibi mimi ataka poo. Ila wewe unaishi tu kupoo kwenye nepi wewe. Mjinga sana wewe. Usiwe kama baba yako asiye na akili, sawa binti yangu mzuri? Aliongea na kale katoto kana kwamba haka katoto kalikuwa kanamuelewa. Kale katoto kana tabasamu na yale mapengo yake yote yakaweza kuonekana. Mtoto yule asiye wake wala hakumzaa na hamjui mama yake, ila ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Anet. Siku hiyo ilipita. Jumapili iliyofuata alitoka akiwa na mtoto huyo kwenda supermarket. Alimnunulia vitu vyote vya muhimu akiwa kaongozana na Snat. Da Anet, unajua natamani wewe ndio ungekuwa mama mzazi wa Sabrina. Unajua siamini. Anakuona wewe kama mama yake, ilhali mama yake hata akumbuki kama naye ana mtoto anaitwa Sabrina. Aliongea Snati akidhihirisha machungu yake moyoni juu ya Sabrina. Ingekuwa rahisi kwangu kama asingekuwa na baba. Lakini vipi babake akioa mwanamke na kuamua kumlea mwanae yeye mwenyewe? Huoni kama nitavunjika moyo kwa kiasi kikubwa kuishi bila Sabrina ambaye tayari nimemfanya kama mwanangu? Aliongea Anet akiashiria kumaanisha kile anachokisema. Baada ya manunuzi walirejea nyumbani. Walifanya shughuli za pale huku Auntie Sabi ambaye anafanya kazi ya kuuza mitumba aliweza kurejea kutoka kazini majira jioni na alimkuta Anet akijiandaa kutoka. Alihisi maumivu kwa kuondoka kwake kwani alikuwa akimpenda sana yule binti. Hakuwa na namna zaidi tu ya kukubaliana na hilo, maana ni mwanafunzi na hakuja Moshi kwa ajili yake yeye na familia yake. Alikuja Moshi kwa ajili ya masomo. Auntie Sabi, mimi naondoka. Naomba mbaki salama. Mbaki salama na Sabrina wangu. Alinama kwenye gari la kutembelea mtoto kisha akambusu. Sabrina akale katoto kalicheka kidogo huku akimfurahia Anet. Na baada ya hapo aliweza kuondoka zake Anet na kuacha kilio kikubwa sana kwa yule mtoto mdogo aliyekuwa akimpenda mno. Alihisi maumivu sana Anet kusikia kilio cha huyo mtoto mdogo asiye na hatia, ila hakuwa na namna zaidi ya kuweza kurejea chuo. Anet alipoondoka tu kwenye hilo jengo majira jioni kabisa, aliingia ndani ya bajaji ili arejee chuoni. Wakati anaondoka yeye, kuna gari lilikuwa inaingia, gari aina Harrier. Gari hiyo ilitafuta sehemu nzuri sana ya kupaki kisha ikapaki, na wakati huo alifika Asnat akiwa na Sabrina mikononi mwake. Sabrina binti mdogo aliyekuwa bado analia. Kijana ambaye alikuwa ndani ya gari hilo alifungua mlango wa gari kisha akashuka taratibu huku akijiweka sawa baada ya kuvaa miwani yake meupe, na kisha akasogea mpaka pale alipokuwa akasimama Asnat. Alimwangalia mtoto mdogo Sabrina aliyekuwa akilia. Alipomwona akilia, alimbeba huku akimbembeleza Sabrina. Alikuwa akionyesha mkono wake kwenye lango kuu kuashiria kwamba anayemtaka kaondoka.
Mpenzi wangu nyamaza, eh? Nani tena amekuuliza? Alihoji kana kwamba alihisi kuna mtu kasababisha kilio cha uchungu kwa mwanae. Asnati alikuwa akitoa baadhi ya mifuko kwenye gari ya kaka yake huyo Ashley. Aliweza kujibu, Sabrina anamlilia dada Anet ambaye kaondoka sasa hivi tu. Akiwa hana neno alibaki kujiuliza huyo Anet ni nani ambaye anapendwa sana na binti yake Sabrina katika umri mdogo hivi. Kwa kifupi ni kwamba Ashley hamjui kabisa Anet. Yaani yeye na Anet hawakuwahi kukutana, ila tu huwa anapata taarifa zake kila mara. Sabrina akiumwa atajitokeza haraka na kumpeleka hospitali, atamhudumia mpaka apone, ndo aende kuendelea na shughuli zake. Mara nyingi yeye akipigiwa simu anadai kwamba nitakuja nitakuja, mpaka afike tayari Sabrina anakuwa anaendelea vizuri na huyo Anet anakuwa kashaondoka. Ashley hakutaka kumjua zaidi kuhusu Anet, ila moyoni alikuwa akimshukuru tu kwa kumjali binti yake. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumbembeleza mwanaye akae kimya, ambaye ilimchukua muda kidogo mtoto kuweza kuelewa, ila hatimaye kale katoto Sabrina kaliweza kunyamaza. Ashley akiwa ndani na mama yake. Mama yake alikuwa akimtupia lawama kwa kitendo cha kuweza kumtelekeza mtoto, kana kwamba hakuwa mwanaye jinsi alivyokuwa amemtelekeza. Ashley alijitetea kwamba ubize ndio sababu ilomfanya awe hivyo. Namuonea sana huruma huyu mjukuu wangu Sabrina. Hakupata nafasi ya kuishi na mama yake mzazi, lakini bado ana baba asiyewajibika. Kwa nini Mungu asingekunyima tu huyu mtoto? Angezaliwa tu na Anet. Mama huyo alichanganyikiwa kuwa na kijana mzembe kama hivyo. Mama, na wewe usiwaze hayo basi. Mimi ni mwanaume mama, siwezi kujihusisha zaidi kwa mtoto wakati na majukumu mengi. Si unajua? Kwa hiyo najitahidi mama. Ashley alijitetea huku nafsini mwake hana hata chembe ya majuto kwa hilo. Upande wa Anet, aliwasili chuoni na kujiweka bize sana na masomo yake. Wiki ya masomo ilianza, wakasoma pia na kufanya presentation mbalimbali. Kweli Anet ni mwanafunzi mzuri sana. Hakuna hoja iliyokuwa ikimshinda kuweza kuitatua. Kweli Mungu alimpendelea, alimpa uzuri wa sura, rangi ya mvuto, umbile zuri sana na akili pia za kimaisha na masomo pia. Walimu pia walikuwa wakimwaminia sana Anet. Tena wengi wao walikuwa wakimwaminia iwapo atakuwa vizuri zaidi hata endapo akihitimu. Akabaki hapo kama lecturer, hana haja ya kutafuta kazi ya kuajiliwa. Aliona hiyo ni fursa pia. Lakini Anet kumbukumbu zake hazikuacha kuweza kumkumbusha kwamba alipofanyia field pia walikuwa wakimuomba ombi lile lile. Ni raha sana kusoma ukiwa unajua mustakabali wako. Huyo ndo Anet. Jumapili iliyofuata ilikuwa ni siku ya michezo. Wanafunzi wa chuo cha Mweka walikuwa wakipashana misuli joto na chuo cha ushirika. Hivyo wanafunzi wa Mweka walilazimika kwenda ushirika kwenda kushiriki michuano hiyo, ambapo wanafunzi wa ushirika waliwafumua wanafunzi wa Mweka goli 1-0 tena kwao. Sasa wanafunzi wa Mweka walienda na kisasi kikubwa dhidi yao. Walipanga kabisa kulipiza hata kwa goli 2-0. Anet hakuwa ni mtu wa kushabikia mambo ya mpira mpira, lakini alienda kwa sababu rafiki yake Aliomba aende naye. Na isitoshe na kaka yake anayesoma masters ya biashara katika chuo cha ushirika. Kwa hiyo alienda kumshangilia japo ni mpinzani wao. Inastajabisha. Sasa wakiwa ndani ya uwanja mkubwa kabisa wa ushirika, alikuwa amevaa gauni jeusi refu la muundo wa penseli ambalo lilimfanya mwili wake kuweza kujichonga vilivyo kwenye gauni hilo. Kichwani alikuwa ameziachia nywele zake nyeusi nzuri za kupendeza zenye rangi ya kahawia ambazo alizifanyia huduma jana yake. Zilizunguka kidogo shingo yake. Miguuni alivalia viatu vizuri sana. Kwa kifupi alionekana kama binti wa kifalme kwa ule muonekano wake wa nyuma tu. Ashley aliyekuwa amesimama nyuma mrembo huyo alijikuta akimtamani kwa kumwangalia tu kwa nyuma. Jinsi mwanadada huyo alivyokuwa mrembo sana, alijiuliza Ashley, huyu ni msichana aina gani huyu ambaye hakuwahi kumuona hapo kabla? Alijikuta akihamishia mawazo yake kwenye umbile zuri sana la Anet na kuacha kushangilia mpira. Akiwa anatamani kuiona sura ya Anet, mara moja kijana Saif kutoka chuo cha ushirika aliweka goli kwenye lango la Mweka. Wanafunzi wa Mweka walikata tamaa, huku wanafunzi wa ushirika walikuwa wanashangilia kwa shangwe sana. Anet ambaye angetakiwa kuwashangilia Mweka na kuumia wakifungwa, alianza kushangilia kwa nguvu huku akipiga mapaja miluzi mfululizo baada ya kaka yake Saif kuweza kufunga hilo goli. Katika kushangilia kwake alijikuta akizunguka kwa kugeuka nyuma huku akirukaruka kwa goli zuri kama hilo. Na kwa sababu hiyo Ashley alipata kuona uzuri wa kuvutia wa msichana huyo. Hakuamini kama binti huyo aliyekuwa na umbile zuri sana basi angekuwa na sura ya mvuto namna ile. Winnie aliyekuwa karibu na Anet alijikuta akikasirika na kumzaba kofi la polepole rafiki yake. Akaambia, una kichaa wewe. Alitoka kwa hasira huku Anet akionyesha tabasamu tu. Hapo ndipo Ashley akagundua kwamba Anet ana vishimo kwenye mashavu yake. Alikosa cha kufanya, yani mwili wote ulimsisimka, haswa baada ya kuiona lipstick nyekundu ambayo aliichora kwa mbali sana. Aliichora Anet kwenye midomo yake. Akiwa na furaha na masikitiko kwa pamoja, Anet alitikisa midomo yake kuongea mbele ya Winnie, akamwambia, bwana, mimi sina timu, hata Mweka wakifungwa nitawashangilia. Lakini sasa amefunga kakaangu, lazima nishangilie kwa nguvu. Aliongea Anet huku akizirejesha nywele zake nyuma, kuzitoa kwenye paji la uso wake ambazo zilikuwa zimemwagika akiwa anarukaruka. Winnie yeye alihisi kuchanganyikiwa. Aliwezaje kuja na mtu kama huyo ambaye hakushangilia timu ya shule yao? Hapo kwa kweli walikuwa wapo kwenye hasara. Hata wanafunzi baadhi ya Mweka walimtazama Anet ambaye hakuonyesha kujali chochote kile. Zaidi aligeukia tu uwanjani na kuendelea kuangalia mechi jinsi ilivyokuwa inaenda. Akiwa kama mshabiki wa ushirika, Ashley ambaye ni lecturer wa somo la business law pamoja na commercial knowledge katika chuo hicho, Ashley alihamishia ushabiki kwa Anet na sio kwa timu yao tena. Vipi Ashley, kuna kitu kimekutatiza hapa? Alikuwa ni lecturer mwenzie aitwaye Philbert. Alimtazama Ashley ambaye macho yake yalizama kabisa kwa Anet. Philbert alitabasamu, maana anajua tabia ya rafiki yake Ashley vizuri kabisa. Huwa wana tabia kuweza kumtongoza msichana au wasichana wadogo wadogo na kuwatumia kwa malengo yao binafsi, kisha wanawaacha. Na hapo ndipo Ashley alipompata Sabrina kupitia tabia hiyo hiyo. Sasa hapo Philbert alijua kabisa ya kwamba windo la Ashley bila shaka limehamia kwa mrimwende huyo mwenye umbile la mvuto. Ashley alijibu kwa kusema, kuanzia sasa mimi ni shabiki wake. Tukitoka tu hapa chocho kwa chocho mpaka nijue anaishi wapi. Taratibu tu samaki ataingia mtungoni tu. Nimemuelewa kwa sasa. Alijibu hivyo Ashley kwa lugha ya tamaa kabisa, huku akiamini ya kwamba lazima ampate Anet kwa vyovyote vile na lazima amtumie. Akishamuonja kama kawaida Tamwacha. Naam. Basi mchezo uliweza kuendelea. Na mwishowe wanafunzi wa Mweka walifanikiwa kuweza kurejesha heshima yao kwa kufunga goli 2-1. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wanafunzi wa Mweka. Mara hii tena Anet alishangilia kuashiria kwamba amependezwa na huo ushindi. Baada ya hapo alikutana na kaka yake katika pabu moja hapo hapo, wakawa wanamwagilia moyo huku Anet akinywa juisi laini ya matunda mchanganyiko iliyotiwa ladha ya tunda la lozera. Unajua, nimekuona ukinishangilia. Hukuona aibu wewe ni wa chuo kingine? Saif alihoji akiwa na shaka ya kutaka kujua mdogo wake wa miaka 23 atamjibu nini. Mimi sidhani kama kuna mtu naweza kumfananisha na kakangu Saif katika uchezaji. Hivyo mimi sishabiki timu, bali mimi namshabikia mchezaji bora. Japo Mweka ni chuo changu, lakini siwezi kuegemea ukuta mbovu. Aliongea Anet. Saif alijisikia kucheka. Walitumia kinywaji chao kisha Anet alimwaga kaka yake Saif na kuondoka. Wakati anaondoka, Ashley alimuona na kuamua kumfuata nyuma nyuma akiwa kwenye gari yake. Anet alifika barabarani, alichukua usafiri wa bajaji akaelekea chuoni kwao. Wakati wote huo Ashley alikuwa akimfuatilia Anet kwa matamanio. Anet alifika katika hostel anayoishi, alipokelewa na Winnie ambaye ni shoga yake. Winnie alikuwa na furaha kwa wakati huo. Japokuwa mwanzo alikerwa na Anet kwa kushangilia goli la wanafunzi wa chuo cha ushirika, lakini mwisho wa siku wao ndio walioweza kuchukua ule ushindi. Hatimaye umerudi eh? Sijui ulipitia wapi wewe binti? Binti usiyejua kuaga. Aliongea maneno hayo Winnie kwa lugha ya utani. Usijali bwana, mimi nilikuwa nakunywa juisi huko na kaka. Nilikuwa nampongeza kwa goli lake la ufundi wa hali ya juu. Alitupia begi lake dogo pembeni alilokuwa amelitoa mgongoni, kisha akatangulia kuingia ndani. Walipoondoka kuingia ndani, Ashley aliwasha gari yake na kuondoka lile eneo akiwa na tabasamu baada ya kuweza kutambua ni wapi mrembo huyo alipokuwa anaishi. Ashley aliendesha gari moja kwa moja mpaka nyumbani kwake Soweto, katika jengo moja zuri sana, sio la kifahari sana ila ni zuri la kisasa. Aliongoza gari kisha kapaki. Alikuwa akiishi peke yake, hivyo aliingia jikoni akaandaa chakula kidogo kwa ajili yake kisha akala. Akiwa anakula alikumbuka vyema taswira ya Anet. Alitabasamu kimoyo moyo. Aliwaza kumpata tu kwa vyovyote vile. Akiwa amemaliza kula tambi zake tamu, alishusha mvinyo kidogo aina ya vodka, na ndipo kengele ya mlangoni mwake ilipoweza kulia kuashiria kwamba kuna mgeni. Ashley alisogea mlangoni, akafungua, kisha akamkaribisha mwanadada mmoja hivi mrembo sana, mweupe wa rangi na mwenye mwili mwembamba. Bidada huyo alipoingia tu ndani, alimkumbatia Ashley kwa tabasamu. Ashley pia alionyesha tabasamu huku akiwa na uhakika wa kuweza kufurahia hiyo siku akiwa na huyo mrembo. Alimkaribisha kaunta pale alipokuwa akitumia mvinyo. Ni bidada huyo. Alimkaribisha kaunta alipokuwa akitumia mvinyo, bidada huyo hakuweza kupinga. Ni majira ya saa 3:30. Dada yule alikuwa tayari ameshalewa ipasavyo kabisa. Hivyo alikuwa na mizuka ya kutosha kweli kweli. Alimkamata Ashley na kumkumbatia kimahaba. Alimpa busu moja tamu mno. Ashley alikuwa ni fundi mzuri sana wa hayo mambo, hivyo hakutaka kulaza damu. Alimbusu bidada huyo na show ilianzia hapo. Upande wa pili, Anet alikuwa akiongea video call na Auntie Sabi, huku akimwona Sabrina aliyekuwa amemng'ang'ania kioo cha simu baada ya kuweza kuiona taswira ya Anet.
Kalikuwa kanaongea maneno yasiyoeleweka. Anet alifurahia sana taswira nzuri ya mtoto huyo. Baadaye alikata simu na kulala kwa utulivu huku akisoma kitabu cha riwaya nzuri mno. Asubuhi aliamka na kwenda darasani kwa vipindi muhimu sana. Huku upande wa Ashley katika siku za juma huwa yuko bize sana, hana muda wa kudeka na wanawake. Hatimaye siku ya Ijumaa alitembelea hostel ya wasichana chuo cha Mweka. Huko alikuwa akimtafuta Winnie ambaye alimuona akiingia kwenye bajaji. Alimfananisha haraka sana. Akamwambia, dada, samahani. Winnie ndipo alipoweza kugeuka kwa maringo baada ya kumwona Ashley ni kijana mtanashati sana. Na alikuwa ni kijana mwenye mvuto si haba. Kijana mrefu aliyepanda hewani, mwenye sura ndefu na pua yake ya kuchongoka kama vile inachungulia kaburi. Alionekana kwamba ana mvuto mzuri sana mbele ya Winnie. Na hiyo ndio imekuwa sababu kubwa sana ya Ashley kuwapata wanawake kadiri awezavyo kwa kutumia huo uzuri wake alionao. Winnie alijibu bila samahani kaka na kusikiliza. Samahani. Kuna binti namuulizia, nimewahi kukuona naye mara kwa mara. Yupoje? Ashley alijikuta akimkumbuka jinsi alivyo na umbile lake zuri. Sasa sijui amueleze. Ni aibu sana kuanza kuelezea umbile zuri la binti huyo mwenye mvuto namba 8 na mwenye sura nzuri ya mviringo. Ni mrefu hivi kiasi, japo sio sana. Ana ule weusi wa chocolate. Ana nywele nzuri nzuri hivi na nywele nzuri za rangi ya kahawia, na ana macho fulani ya gorori meupe kama theluji. Yana kini cheusi na ana kope ndefu kama kabandika hivi. Winnie alitambua hapo ameuliziwa ni rafiki yake Anet. Akasema, oh, nimemfahamu kaka. Ulikuwa na shida naye gani? Winnie alihoji huku akiweka tahadhari, maana Anet ni mkali sana kwenye mambo hayo. Amna. Nilikuwa tunahitaji namba yake ya simu, alijibu Ashley na kumwangalia Winnie atampa mrejesho gani. Samahani, una uhusiano naye upi? Aliuliza hivyo Winnie, maana alishapata mashaka baada ya kuhisi nia mbaya kwa Ashley. Amna, sema tu nilitamani kuwa na uhusiano naye hapo baadaye. Samahani kakaangu, siwezi kukupatia namba kama unahitaji namba yake. Naomba tu umtafute wewe mwenyewe. Winnie alijibu kisha akaelekea kwenye bajaji na kumwacha Ashley akiwa tu amesimama kando ya gari yake nzuri ya mvuto. Ashley akiwa amepoteza matumaini huku akiiahidi nafsi yake kutokukata tamaa, alimwona mrembo mmoja mzuri zaidi wa kupendeza machoni pake akiwa amevalia gauni la zambarau la muundo wa nguva. Haikuwa gauni ndefu, ilikuwa ni fupi kuishia tu magotini. Gauni lile lilikuwa limeichonga shepu ya huyo mrembo na kumwacha akiwa na mvuto sana. Miguu yake mirefu na minene ilikuwa ikipishana kwa hatua nzuri zaidi, na chini alivalia slipa za rangi ya kijivu. Mikononi mwake alishika kitabu cha hadithi za watoto, huku ubavuni mwake akiwa kaning'iniza pochi yenye mnyororo wa rangi ya dhahabu, huku yenyewe ikiwa ni ya kijivu. Hakika binti huyo alikuwa ni mrembo sana mbele ya macho ya Ashley, ambaye hakuwahi kuwa serious na kuchunguza uzuri wa mwanamke. Sura ya mwanamke huyu ilimvutia kiasi kwamba alishindwa kabisa kujizuia kusogea karibu yake. Midomo yake iliyokuwa imechorwa lipstick hafifu ya rangi nyekundu ilicheza kuita bajaji, lakini kwa bahati mbaya bajaji iliweza kupita bwana bila hata ya kusimama, kwa sababu ilikuwa imejaza abiria. Kwa haraka sana Akaitazama saa yake mkononi na kunena kwa wasiwasi kidogo kwamba ona sasa nimechelewa. Wakati wote huo Ashley alikuwa akizidi kumwangalia bidada huyu baada ya kumfikia, na mwishowe aliongea kwa sauti ya kuuliza, naweza kukupa msaada? Anet alimwangalia kijana huyo mzuri mwenye mvuto na kujikuta akikata tamaa, kwani hakuwa akimfahamu hata kidogo na bado anahitaji kumpatia lifti. Anyway, kwa kuwa hata naye alikuwa na haraka, hakuwa na budi kuweza kukubali lifti hiyo kuweza kuongozana na huyo kaka. Okay, sawa, unaweza kunisaidia lakini hafahamu mimi naelekea wapi, alijibu Anet akimwangalia Ashley. Ashley aliinua kichwa chake kumtazama uso kwa uso. Uso ulikuwa ni wa userious kidogo ili asigundulike ni muhuni. Kisha akamjibu, sijui unaelekea wapi dadangu, ila nami naelekea mjini, naweza kukushusha popote karibu na unapokwenda. Jibu hilo lilimtosha kabisa Anet kukubaliana na Ashley, kisha akaingia kwenye gari yake na safari ilianzia hapo. Wakiwa kwenye gari, Anet alikaa mbele akiwa na simu yake ambayo alikuwa ameichomeka earphone, aliweka sikioni akisikiliza simulizi ya kuvutia zaidi huko YouTube kwa Ankojay Simulizi. Muda huo wote binti huyo alikuwa anatabasamu. Baada ya simulizi kuweza kufika kipande cha kumchekesha, tabasamu la binti huyu liliweza kuuburudisha moyo wa Ashley mpaka akapata joto la ghafla mno. Ashley alihisi kumtaka Anet zaidi, tena kwa haraka mno. Ila alikuwa anaonekana ni binti asiye na mambo hayo, maana hamtupii jicho kabisa kwa namna alivyokuwa vizuri. Kumchambua mwanamke dhaifu kwa kweli, hapa akili yake ilichezwa na mshale wa not reachable. Ashley alihisi kabisa kwamba hapa atakataliwa, hawezi kumpata huyo mrembo kiulaini kama alivyokuwa anawaza yeye. Safari iliendelea. Anet alimshtukia Ashley baada ya kufika roundabout, akamwambia atashukia hapo, hawezi kuelekea naye huko endako. Ashley hakuona jinsi na hakuweza hata kumwomba namba kabisa, ila baadaye alijikamua na kuongea kwa upole akamwambia, tafadhali kama hautojali waweza kunipatia namba yako ya simu? Alihoji hivyo huku akiwa na hofu kidogo. Hali hiyo hajaizoea kwa wanawake, huwa wanakuja moja kwa moja wakiwa na tabasamu tu, lakini kwa Anet alipata hisia za utofauti kidogo. Samani kakangu, kwani hayo ndo malipo ya lift yako ulionipatia? Anet alihoji kwa kejeli. Alimwangalia Ashley kwa dharau huku akiafinya kidogo macho yake. Hapana, sio hivyo. Unajua unaweza tu ukaenda pia bila hata kunipa namba yako kama hutaki. Ashley hakutaka kumudhi Anet hata kidogo, maana alihisi atamkwaza. Anet hakuhoji mara mbili mbili, bali aligeuka na kuanza kutembea kuelekea barabarani, barabara itakayoenda mtaa wa Majengo. Ashley alihisi kabisa kwenye akili yake mbovu ya kwamba huenda Anet anaenda kuliwa na mwanaume kwa namna alivyokuwa amependeza na muda pia aliokuwa ameondokea. Hizo ni taratibu za wadada wa chuo wenye mabwana, huwa wanaondoka kila Ijumaa kukutana na mabwana zao, kisha wanarejea Jumapili jioni. Haelewi kwa nini. Ila kwa mbali kidogo Ashley alipatwa na wivu kwenye nafsi yake. Hata hivyo kushare ni kitu ambacho amezoea, hivyo hakujali sana. Akarejea nyumbani kwake na kushughulika na baadhi ya shughuli za nyumbani kwake hapo. Usiku huo alipata ugeni baada ya kuweza kutembelewa na rafiki yake Philbert. Walicheza karata huku akingoja chakula kiive vizuri jikoni, maana walikuwa wamepika ndizi mchanganyiko na nyama, chakula cha Kichaga hiki. Wakiwa wanacheza karata majira ya usiku ule, Philbert aligusia swala la Ashley kumpata Anet.
Na jibu la Ashley lilimkatisha tamaa na kuhisi kama vile rafiki yake huyu kawa mdhaifu mno. Unajua ndugu yangu, sielewi pia. Yaani inanikatisha tamaa kwa sababu hata jina lake pia silijui. Unaweza kuamini hilo ndugu yangu? Ashley aliongea huku akishusha karata kwa nguvu na kuibuka mshindi kwenye huo mchezo. Upande wa Anet alikuwa amewasili nyumbani kwa Auntie Sabi, ambapo alipokelewa kwa shangwe kubwa mno na Asnat pamoja na Sabrina, yule mtoto wa Ashley. Mtoto alirukaruka, alihisi anachelewa kuweza kuifikia mikono ya Anet. Alionyesha hisia za kumisi sana, hawezi tu kuongea kama amemisi kiasi gani. Alidhihirisha hilo kwa kuweza kumkumbatia Anet. Anet alipata hisia zisizoelezeka. Siku zilisogea, hatimaye Anet alirejea chuoni. Siku hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumwacha Sabrina. Ikabidi aongozane na Asnat pamoja na Sabrina mpaka walipotoka ndani ya bweni. Watu walishangaa kuona Anet ana mtoto. Japo hakufanana naye, lakini alionekana kumpenda sana. Watu walihisi hivyo. Hata hivyo ni jambo la kawaida kwa mwanachuo kumiliki familia kama vile mume, watoto na hata ujauzito pia, kwa sababu sheria haijamzuia. Baadaye Asnati aliweza kuondoka na kale katoto Sabrina baada ya Sabrina kuweza kupata usingizi. Jumatatu moja, Ashley akiwa amemaliza vipindi vya siku hiyo, majira ya saa 10 alishtuka kumwona Winnie akikatiza mbele yake katika chuo cha ushirika. Msichana huyo alikuwa amevaa gauni la ugoro, mwenye umbile nene kiasi fulani, mweupe kiasi chake, alivutia zaidi alipokuwa akiongea na simu. Taratibu Ashley alimsogelea mpaka pale alipokuwa amemwona akitembea na kisha akaelekea. Alisimama mbele yake. Hakufahamu ni kipi Winnie alifuata katika chuo hicho, ila alimbonyezea vidole viwili na kumsemesha. Akamwambia hello. Winnie ilibidi asimame akiwa na tahadhari kidogo kabla kuweza kumkumbuka Ashley aliwahi kumwona wapi. Kisha akaomba radhi upande wa pili wa simu yake, akasema sorry, nipe dakika mbili nitakutafuta sasa hivi. Aliongea hivyo Winnie na kusubiri mrejesho kabla ile simu haijakatwa. Winnie alikubaliwa na aliyekuwa akiongea naye kwenye simu. Kisha ndipo Winnie akakata ile simu na akamwangalia Ashley, akamwambia sema shida yako. Kuna kazi muhimu sana imenileta hapa. Aliongea Winnie kwa jeuri, maana alimkumbuka huyo mtu. Aliwahi kutaka namba ya Anet siku kadhaa nyuma. Okay. Shida yangu mimi ni moja tu. Maana hutaki salamu pia. Hadi namba ya rafiki yako hutaki kunipa? Aliongea Ashley akiwa na matumaini ya kupata namba kwa namna yoyote ile. Na ndipo hapo Winnie akasema, oh, sawa. Naona kaka somo elewa. Kwa taarifa yako, hata nikikupatia namba ya Anet, usitegemee utampata au utapata hiko unachokitaka kutoka kwake. Alisita baada ya kumpandisha na kumshusha. Ni kweli kabisa na muonekano mzuri sana wa kuvutia, lakini ukilinganisha na hadhi alionayo Anet, basi kijana huyo hawezi kujifananisha naye hata kidogo. Alitabasamu kwa dharau kisha akanena, ni sawa. Kwa kuwa milima haikutani, binadamu hukutana. Nitakupatia ili kujiepusha na wewe hapo baadaye, ila kaa ukijua kwamba hutoambulia chochote kile kwa Anet. Ashley alimwangalia sana. Alimwangalia sana Winnie, lakini Ashley alifurahia mno kimoyomoyo. Angeweza hata kumbeba kurukaruka naye pamoja hapo alipo kwa furaha aliyokuwa nayo. Ni kweli kabisa alihitaji namba ya Anet na hakuwa na uhakika kabisa wa kumkosa mrembo huyo. Lazima tu ampate hata iweje. Winnie alitaja namba, alitaja na jina kabisa la Anet, huku akilaani kukutana na mtu huyo kwa mara nyingine tena. Alilaani sana hilo jambo.
na akaomba asionane naye tena hata katika maisha yajayo. Ashley yeye hakujali kuhusu sura ya Winnie, sura iliyokuwa imeshuka kwa kero ya kugawa namba ya Anet, isipokuwa tu alibaki mwenye furaha Ashley usoni mwake kwa kuwa amepata namba ya Anet, na pia alikuwa amelifahamu jina halisi la Anet. Hakuwa na haraka ya kuweza kumtafuta kwa wakati huo, isipokuwa alikaa na haja ya kuweza kumtafuta baadaye kabisa akiwa ametulia. Sasa basi, majira ya usiku, Anet akiwa yuko dom na rafiki yake Winnie walikuwa wakijisomea kabla Winnie hajaanza kupiga miayo ya usingizi. Na mara moja aliweza kujikunja kwenye magoti na kuanza kusinzia. Anet alipata tabu kumwamsha akalala kitandani kwake. Wakati huo simu yake pia ilikuwa imecheza kuashiria kwamba amepigiwa. Ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Alipokea hiyo simu, alikuwa na wasiwasi kidogo na hiyo simu. Hello? Aliongea kwa tahadhari huku akisikilizia sauti ya mtu upande wa pili. Mtu upande wa pili alikuwa ni Ashley ambaye alipata uoga kidogo baada ya kugundua sauti ni ya Anet, ilimvuruga moyo wake. We nani? Kadiri alivyozidi kukaliwa kimya ndivyo alivyozidi kupagawa na kuona hana haja ya kuongea na mpuzi asiyemjibu. Akamwambia kama hautaongea na kata simu mimi. Aliongea akiweka umakini kumsikiliza mtu huyo aliyejibu kwa sauti ya mvuto wa kimahaba. Alimsalimia, hello, mambo. Sauti ya Ashley ilitokea kwenye kiini cha moyo wake. Alimsalimu Anet aliyekuwa amechanganyikiwa na sauti ile ya huba ambayo ilifanya ngoma ya masikio yake kuwashawashwa hivi. Ni kama ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuisikia sauti nzuri kama hiyo. Ghafla tu Anet alisimama na kushika kiuno chake akiwa hajui amjibu nini mtu huyo asiyemfahamu. Aligemea mlango wa chumba chao kisha alijikunja miguu yake iliyokuwa iko wazi kwa kuwa alivaa tu night dress fupi kabisa ya kitambaa cha hariri ya rangi nyekundu. Alionekana kana kwamba amejiandaa kulala na mpenzi wake siku ya Valentine Day. Mara moja midomo yake ilitikisika akamjibu. Akasema, poa, nani mwenzangu? Alihoji binti huyo mrembo akiwa ametoa macho kwa umakini mkubwa mno. Samahani, mimi nakufahamu, lakini siwezi kujitambulisha kwako kwa njia ya simu. Unaweza kunipa muda wa kukutana na wewe siku moja ili tuweze kufahamiana? Msikilizaji, sauti yake ya mvuto ghafla iligeuka kuwa sauti mbaya kweli kweli kwenye masikio ya Anet. Na haraka alisimama wima. Anet alishika kiuno chake na kuanza kuongea kwa hasira, akamwambia, wewe usinizoe, sikujui, hunijui, unataka kufahamiana na mimi vipi? Sitaki ujinga, na mimi sipo kwa ajili ya kuweza kufahamiana na kila mtu hapa. Alipomaliza kuongea hivyo alikata simu Anet papo hapo bila hata ya kusubiri mrejesho kutoka upande wa pili. Alikata ile simu. Ashley alishtuka kupewa majibu hayo ambayo yalikuwa ni ya kuumiza mno moyo wake. Hivi kweli amefokewa mara moja tu hata bila kujieleza vizuri, kwani kosa lake ni lipi? Hapo ndipo akakumbuka maneno ya Winnie alivyoambiwa wa majira ya jioni ya kwamba huwezi kumpata Anet hata nikikupa namba zake. Ndio, namba utapata, lakini usitegemee lolote kutoka kwa Anet. Haya ilikuwa ni maneno ya Winnie. Ashley akawa ameyakumbuka. Alijikuta anacheka kwa dharau na kuona kabisa imekuwa ni mara yake ya kwanza kudhalilishwa na mwanamke. Sasa hapa lazima tuwafanye juhudi kadiri awezavyo ampate huyu mwanamke, kisha amtumie na amwache, sio kwa kumdhalilisha huko. Akiwa kwenye mawazo hayo, ghafla simu yake iliwaka mwanga mweupe na ikawa imecheza kuashiria kwamba inapigwa. Alishika ile simu na kuangalia mpigaji, akagundua ni miongoni mwa wanawake zake waliopo kwenye orodha ya matumizi. Alichukia, hakuwa na hamu hata ya kulala na mwanamke usiku huo baada ya kuweza kudhalilishwa vibaya mno na Anet. Haraka sana Ashley aliitupia simu pembeni na kuvuta blanketi lake vyema kabisa kisha kalala. Usiku kucha taswira mrembo huyo mwenye jeuri ilimvuruga sana Ashley, ambaye hakuwahi kubabaishwa na uzuri wa mwanamke. Yeye alikuwa anawatumia tu, Kuiridhisha nafsi yake na kukidhi haja za mwili wake, lakini hakufikiria kama angechanganywa na uzuri wa binti Anet. Sasa akiwa hapo Ashley, simu yake ilikuwa mbali kidogo naye, iliingia ujumbe, akalazimika kuifungua. Alichanganyikiwa baada ya kukutana na ujumbe ambao kama isingekuwa leo kuchanganywa na Anet, basi huo ujumbe ungemfurahisha. Ila kwa kuwa leo kimemtokea kitu ambacho hakijawahi kumtokea kwenye maisha yake, hiyo message ilimchukiza. Message ilisomeka: mpenzi, nipo njiani nakuja. Nimekupigia simu hujapokea, nimemisi sana huba lako darling. Ulikuwa ni ujumbe wa binti aitwaye Rebecca. Ashley alihisi kuvurugwa na akili, hivyo akamjibu haraka sana, akamwambia hapana, leo sipo nyumbani kwangu, nipo kwa mama, kwa hiyo usiende. Utakuja siku nyingine. Utakuja kesho. Alijibu Ashley. Lilikuwa ni jibu la machungu makubwa kwenye moyo wa Rebecca. Rebecca ambaye kwa haraka alipaki gari yake pembeni akiwa yuko barabarani kuelekea kwa Ashley. Alimuuliza, vipi Ashley? Tangu siku ya Jumatatu. Mwanadada huyo mrembo mwenye sura nzuri sana na umbile la kuvutia alionekana mwenye hadhi nzuri zaidi kwa kumtazama tu. Alilazimika kugeuza gari yake na kurejea nyumbani kwake ambapo alikutana na rafiki yake Alice. Alimpokea kwa masikitiko sana. Alice ilibidi amuulize Rebecca, vipi tena Rebecca? Mbona hivyo uso umekushuka, yani kama vile umenyimwa mshahara? Alihoji Alice kwa shauku ya kutaka kujua kimetokea nini kwa mwanadada huyo mzuri sana aliyekuwa kivutio cha macho ya kila mwanaume. Ila yeye alizama kwa Ashley tu, ambaye ni mwalimu mwenzi wa chuo. Akamwambia, hapana Alice, nahisi kuvurugwa. Sitaki kuamini kwamba sizielewi ratiba za Ashley kabisa. Nahisi kama kuna wakati huwa ananiongopea kwa kiasi kikubwa mno. Alijibu Rebecca na kuelekea bafuni ambapo Alice alimfuata na kumwambia kwamba najua ni vigumu sana kwako wewe kuweza kuniamini Rebecca. Ila ukweli ni kwamba Lecturer Ashley, Lecturer Philbert, Lecturer Harrison, wale wote ni vijana wahuni sana. Rebecca, wewe ni mrembo. Hivi kwa nini usiachane na huyo kivuruge usubiri riziki yako? Huyo hakufai mpendwa. Naam. Hivi Rebecca angewezaje kweli kumwamini Alice? Sangemwona mwongo tu. Na ndicho alichokiona Rebecca. Aliona Alice anamuonea wivu kwa Ashley wake. Kwa kuwa ni kijana mtanashati sana, kijana smart sana, kijana handsome boy. Siku hiyo ilipita na hatimaye kuliweza kupambazuka. Ashley alionekana anaiangalia simu yake, na baada ya kuichukua simu yake hiyo aliandika ujumbe kwenda kwa Anet. Ashley aliandika ujumbe unaosomeka ni kwamba ni asubuhi naamka baada ya uchovu mwingi wa shughuli za kibinadamu. Taratibu najiongea mpaka kando ya dirisha na kutazama bustani iliyochongwa kwa umaridadi wake maridhawa sana. Na siamini naona taswira nzuri ya kuvutia inaukonga moyo wangu. Napata tabu kijana mie. Mwangaza wa jua la asubuhi linaimurika kwa mng'ao wa kuvutia sana. Napata wivu kuona ndege wazuri wakirukaruka kando na tausi mdogo na mzuri anayemetameta na kuzidatisha mboni zangu, na yeye akicheza nao ili hali mimi niko mbali naye. Ni kipi naweza kufanya ili kumfikia? Maana nikisema nikimbie mpaka nimfikie kutokea ndani, nitakosa kuitazama taswira yake ndani ya dakika kadhaa. Naona ni vyema zaidi nijirushe kutoka gorofani ili kwa haraka sana nimfikie mrembo wangu. Nakupenda sana. Alimaliza kuandika Ashley ujumbe huo, na kisha haraka sana akaingia sehemu ya akaunti yake ya kuhifadhia pesa akamtumia Anet 500,000 bila kuweka neno lolote, ile akiamini kabisa akilini mwa Anet kwa mfumo huo lazima atamtafuta kwa ajili ya kuweza kumshukuru. Hiyo ni mitego ambayo amezoea kuitumia mara nyingi sana kuwanasa wanawake. Asilolijua ni kwamba Anet aliyekuwa kando ya jengo lao la hosteli asubuhi hiyo aliuona ule ujumbe.
Na kweli utadhani labda Ashley alimuona. Kweli alikuwa kwenye bustani ya kupendeza, na juu ndege walikuwa wakirukaruka na mwangaza wa jua la asubuhi pia ulikuwa umemwagika juu yake. Anet alitabasamu baada ya kuona ujumbe huo, ila hakujibu na wala hakusema neno lolote lile. Na mwishowe aliangalia tu ujumbe wa muamala, alicheka kwa dharau sana Anet. Kisha akanena kwa kusema, nimesoma vitabu vingi sana, nimepata mikasa mingi sana, najielewa vyema na ninaelewa mitego ya wanaume kama huyu asiye na haya. Okay, so mbaya, lazima nitakupa tu fundisho. Alijisemea hivyo Anet kwamba atampa fundisho tu Ashley. Kisha akainuka na kuelekea ndani. Hakuwa na vipindi hiyo siku, hivyo basi akaamua tu kujisomea tu na kukamilisha baadhi ya vitu maalum. Kisha akamwamsha Winnie. Alimwamsha Winnie huyo, Winnie ambaye alionekana ni mvivu, ambaye alilala karibia masaa yote bila hata kuamka. Wewe, we cha uvivu, amka bwana. Leo nataka tukanywe chai. Chai ya viwango kwenye mgahawa wa watalii. Aliongea Anet aliyepanga kuitumia vibaya sana pesa aliyotumiwa na huyo mpumbavu asiyemjua. Winnie aliyesikia kuhusu chai ya kiwango haraka alikurupuka akamwangalia Anet. Anet mwanamke mbaili sana, japo ana pesa, ila huwa hatumii pesa vibaya. Sasa iweje leo hii wakapiga chai ya nguvu? Winnie akajisemea liwalo na liwe, ngoja tuone. Hakumwamini Anet. Kwa Winnie aliamka na kwenda kuoga, pia akavaa vizuri na yeye. Anet alimwambia wafatane. Walitoka nje wakachukua usafiri wa bajaji mpaka kwenye hoteli moja hivi maarufu sana pale mjini Moshi. Ni mgahawa wa kiwango kwa sababu pale bwana wanakujaga mpaka wageni kutoka nchi za nje. Hivyo gharama yake ni kiwango cha juu zaidi. Walikaribishwa pale kwa heshima sana na mhudumu. Anet aliagiza kiamsha kinywa karibia sijui cha shingapi huko. Winnie naye aliagizia, gharama ikaja pale kama 150,000 hivi. Winnie alihisi kuchanganyikiwa. Hajawahi kuona hayo maajabu kwa Anet hata siku moja, kutumia pesa nyingi hivyo kwa ajili ya breakfast tu. Mpaka Winnie mwenyewe akajisemea, hakika Mungu, tena sijawahi kufikiria kuhusu hilo. Kumbe unao uwezo wa kutumia pesa vibaya namna hii. Alihoji Winnie akiwa hana imani na Anet, mtoto wa kishua aliyependelea kula vyakula vya shilingi 2000 kwa mantilie, ili hali pesa anayo. Sasa iweje leo atumie pesa yote hiyo kwa chai tu? Lakini Anet akamwambia shoga yake, usijali. Unajua kuna raha duniani kama kutumia kitu ambacho haujakitolea jasho. We kula, usiposhiba tuagize nyingine. Sawa mpenzi wangu? Alijibu Anet, muda huo akiwa na kejeli sana. Yeye Anet alikuwa anaona kabisa amemkomoa yule aliyetuma ile pesa. Hampigii simu wala kumtumia ujumbe wa shukrani. Na akimtumia tena pesa atafanya hivyo hivyo. Baada ya kupata kifungua kinywa, waliongozana mpaka kwenye maduka ya nguo za watoto. Alinunua kikuo cha 200,000 nzuri sana na za kuvutia kwa ajili ya Sabrina. Kisha akanunua zawadi kwa ajili ya Asnat. Wakati wote huo, Winnie alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kwa namna rafiki yake jinsi alivyo. Anet bila kutambua ya kwamba alikuwa akimsaidia Sabrina kale katoto kadogo kutumia pesa baba yake yeye mwenyewe. Sasa ndani ya administration block B, Ashley alikuwa na lecture mwenzie Harrison ndani ya ofisi yao. Kiukweli Ashley alishindwa kufanya kazi vizuri. Siku hiyo mawazo yake yote yalikuwepo kwenye simu. Majira jioni, tangu asubuhi sana, alingoja ujumbe kwenye simu yake kutoka kwa Anet, ila hakuona ujumbe wowote ule wala dalili za ujumbe. Kiukweli Ashley alihisi kupagawa. Imekuwaje huyo binti hana shukrani?
Akiwa kwenye hasira, aliingia Miss Rebecca, naye ni lecturer pia. Ashley alipoitazama sura nzuri ya mwanamke huyo asiye na hatia, alihisi kuvurugwa. Yaani alionekana kama vile kituko mbele yake ukilinganisha na sura nzuri ya Anet. Alilazimika kuweka tabasamu bandia ili asishtukiwe, ila moyoni mwake Ashley alijua nini ambacho anakiwaza kwa muda huo. Mambo Harrison. Rebecca alimsalimu Harrison kisha taratibu akakaa pembeni ya Ashley na kumuita kwa sauti yake laini kabisa. Akamwambia, Ash, unajua jana sikupata kulala vizuri kabisa. Yaani uliponiambia umeenda nyumbani kwenu nilipata hofu kiasi. Ashley alihisi kuchanganyikiwa. Ni lini alianza kuwa na hofu juu yake yeye wakati yeye alienda kwao? Mbona kama anavuka kiwango cha kujipendekeza kwake mwanamke huyo? Ashley akamwambia tu sawa. Lilikuwa ni jibu fupi na ni baya sana la Ashley ambalo lilimfanya Alison ahisi kucheka na mwishowe akainuka na kuelekea nje ya ofisi, maana haielezeki kuonyesha unamjali mtu asiyekujali. Rebecca alihisi kulia sana. Ina maana Ashley hamchukuli serious kiasi hicho? Hofu ilimtanda, alihisi ya kwamba ana ukungu machoni pake na kutambua kabisa hapa Ashley lazima atakuwa na mwanamke mwingine au wanawake wengine wanaomchanganya. Alijaribu kumsemesha tena, lakini majibu ya Ashley yalikuwa ya kukera mno. Majibu yake yalikuwa tu ni sawa, ndio, nimeelewa. Hakuna maelezo zaidi ya hayo. Kabisa kabisa. Hatimaye Rebecca aliinuka na kutangulia zake nje kuondoka kurejea kwenye ofisi yake. Ofisi yake iliyopatikana Administration Block A, huku alikutana na Philbert akirejea kutoka darasani kufundisha. Mambo Rebecca. Alimsalimia mrembo huyo kwa dhati kabisa, lakini Rebecca alikuwa amepauka kama karatasi iliyokosa wino kwa namna yule Ashley alivyokuwa amemdhalilisha. Pole, najua tu inahusiana na Ashley. Msamehe bure, aliongea Philbert na kumwekea mikono mabegani. Alitumai sasa kwa kuwa Ashley ashamaliza matumizi kwa mrembo huyo, sasa ni zamu yake kuweza kutupia nyavu ili ajaribu bahati yake. Vijana wa hovyo sana hawa watatu. Rebecca alihoji, kwa nini amebadilika hivi? Kwani kuna jambo lolote ile ambalo mimi nilimkosea? Alihoji Rebecca akiwa na huzuni nyingi sana, maana haamini kama Ashley alikuwa akimwambia kila siku ya kwamba hakuwahi kuona mrembo kama yeye katika huu ulimwengu. Iweje leo hii awe hivyo kwake? Jioni hiyo Aneth na rafiki yake Winnie walikuwa hapo kwenye nyumba ya Auntie Sabi baada ya kuwaletea birihani ya hali ya juu kweli kweli kutoka hoteli ya nyota 5 huko huko Arusha. Auntie Sabi alihisi kuchanganyikiwa kwa utamu wa chakula hicho kinono kweli kweli. Anet aliingia jikoni kumpikia Sabrina wali wa bokoboko ambao aliupika kwa maziwa fresh na kuweka ladha ya kuvutia sana ya unga wa iriki. Hakuna chakula kitamu alipenda mtoto huyo kama chakula ambacho alikipika Anet. Auntie Sabi, Sabrina atakuja kuwa mtoto wa kipekee sana. Na atakuja kuwa mtoto mwenye akili kwa umri wake mchanga. Bado tu ana uwezo wa kutunza kumbukumbu za miezi kadhaa nyuma. Ameweza kumkumbuka Winnie japo ana muda mrefu bila kumuona, aliongea Anet. Auntie Sabi alitabasamu. Akamkumbuka kijana wake Ashley alivyokuwa na akili alipokuwa kijana mdogo. Na ndipo hapo Auntie Sabi akanena, ndio, ni rahisi sana kuamini kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, hawezi kuwa paka. Unajua hata mwanangu Ashley alikuwa na akili nyingi sana alipokuwa mtoto mdogo. Sasa baada ya Auntie Sabi kuongea hivyo, alimchukiza Anet ambaye katika moyo wake alimdharau sana baba wa Sabrina ambaye yuko busy zaidi na kazi kuliko hata mwanae.
Brina mrembo wangu, wewe ni special sana, mimi nakuhakikishia utakuwa na akili sana na utajua kutafuta pesa kwa halali na kwa njia za akili, na utazitumia kwa makini na malengo. Sawa sawa Brina wangu. Maneno yake yalimfurahisha Auntie Sabi pamoja na Asnati. Waliona ni namna gani Anet alivyokuwa, jinsi gani anajali. Alikuwa anajali zaidi kuhusu Sabrina. Yaani utafikiri amemzaa yeye. Winnie alipigiwa simu majira ya saa 12:30 za jioni. Hivyo aliwahi kuondoka na kumwacha Anet kwa Auntie Sabi. Anet hakujali kwa sababu haikuwa rahisi kwake kuweza kumtoroka Sabrina. Lazima atumie akili nyingi kumwacha hapo. Winnie alisema, sawa mpenzi, utanikuta chuo, ngoja mimi nikamwone mjomba Dennis mara moja. Maneno ya Winnie aliyemuaga Anet kwa kuwa alielewa situation yake. Auntie Sabi akasema, natumai kuna usalama, sawa mwanangu. Aliongea Auntie Sabi alipata hofu juu ya safari ya Winnie ya ghafla. Akamwambia, ndio auntie, ni mjomba wangu tu alikuwa tu amelazwa KCMC. Sasa amepewa ruhusa kwa kuwa anaendelea vyema. Natumai hautahofia chochote. Aliweka umakini katika kauli yake asije akavunja heshima kwa mwanamke yule anayewapenda kama wanaye na anti pekee wa Anet hapo Moshi. Basi aliondoka Winnie kwa dhati kabisa. Anet akabakia. Wakati wote huo alikuwa yuko na Sabrina mikononi mwake. Sabrina akiwa karibu na Anet anatamani hata dunia isimame kwa muda ili awe na mwanamke huyo peke yao. Ni mtoto bado, ni namna gani angefanya kuonyesha furaha yake zaidi ya kucheka muda wote na kumwegemea kwa mapenzi ya dhati mno. Basi ndipo majira ya saa 1:30 Sabrina aliweza kupitwa na usingizi. Anet akaaga na kuondoka, maana tayari alikuwa ameshasinzia. Wakati anaondoka, Auntie Sabi akimbembeleza vya kutosha ya kwamba ikiwezekana alale tu ataondoka asubuhi, lakini Anet alikomea kwamba atavuruga ratiba zake iwapo atalala hapo. Kiufupi, Auntie Sabi alikuwa na hisia mbaya juu ya kuondoka kwake. Hapo ndipo ambapo Anet akiwa barabarani alisimamisha bajaji ambayo ndani yake kulikuwa kuna abiria wawili, unaweza tu kuita vijana wa kiume na dereva wa kiume pia. Aliziona sura hizo nzuri tu za vijana wadogo wadogo ambao alikisia tu kwamba ni wanafunzi wa chuo kikuu. Alikaa kwenye bajaji na safari ndipo ilipoanza kuelekea KCMC. Hakujali zaidi kuhusu wao. Kitu pekee ambacho alishtuka ni baada ya kuweza kufungua mkoba wake kuchukua simu yake akaikosa. Ndipo alipokumbuka alisahau kwa Auntie Sabi. Akamwambia, tafadhali dereva, unaweza kusimama? Nahitaji kurudi nilipotoka. Aliongea Anet kumwomba dereva ikibidi awai simu yake mara moja. Akamwambia sawa. Dereva alijibu lakini hakusimama. Ilibidi sasa Anet arudie tena kumwambia, ila hakuna kilichoweza kubadilika zaidi dereva kuongeza mwendo wa bajaji. Hapo hapo Anet alipata hofu, maana bajaji ilianza kuelekea usawa tofauti kabisa na uliokuwa wakielekea. Anet akasema, hapana, nyinyi akina nani? Kwa hofu na wasiwasi baada ya kuona wale vijana wengine wakiwa hawana hata uoga kuhusu mabadiliko hayo. Alihoji na kutamani kuua mtu ili tu atoroke. Lakini wale watu hawakujibu, zaidi tu ya kwamba walianza kucheka, na mmoja alichomoa kitambaa kutoka mfukoni mwa suruali yake, huku mwingine akichomoa dawa kutoka mfuko mwingine. Haraka sana Anet alikaa katikati yao. Alijikuta tu akipiga kelele kupata msaada kama kuna uwezekano, ila alikuwa amechelewa, maana kelele zake hazikufua dafu. Alichelewa maana kelele zake hazikufua dafu kabisa, na tayari kitambaa chenye madawa kiliwekwa kwenye pua yake na kulazimisha kuivuta ile harufu ya dawa. Anet alifurukuta kadiri awezavyo, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Kitambaa kile kilikuwa kina madawa ya kutosha sana, asingeweza kustahimili ile hali. Taratibu akalegea kama mlenda, japo hakuzimia, ila fahamu zake zilikuwa za kilevi yani. Kuelekea katika barabara ya Bonite karibu kabisa na kiwanda cha Coca-Cola, vijana hao watatu walikuwa wakielekea huko wakiwa na Anet.
Barabarani hakuna ambaye angesikia kwamba wamemteka huyo binti. Walimtazama Anet alivyokuwa msichana mrembo mno sana na alivyokuwa anavutia zaidi, akiwa amelegeza macho yake. Akili zao ziliwatuma zaidi kupiga pesa ndefu kwa kumwangalia namna alivyokuwa anavutia na anaonekana bado yuko kigori. Na anasema nitawaua. Sauti ya kilevi zaidi aliongea binti wa watu asiyekuwa na hatia, maskini ya Mungu. Hakuwa mzima kabisa kiakili, lakini bado alikuwa na hofu asijue ni wapi alikokuwa anapelekwa. Watu watatu hao kwenye bajaji wakizidiwa na furaha, kwa bahati mbaya sana bwana wakagongana na gari. Bahati mbaya mno, mwenye gari alionekana kuchanganyikiwa na jambo hilo hadi alishindwa kuwaona hao machali wasiokuwa na akili walikuwa wanaendesha bajaji bila hata utulivu wakicheza mziki. Haraka sana aliteremka kwenye gari yake baada ya kuipaki, na wao hawakuwa na jinsi kuweza kuisimamisha bajaji yao ambayo ilifeli hata kusogea kila walipojaribu kuweza kuisogeza. Jamaa akaambia, "Nyie mnathubutu vipi kunigonga? Hamkuona hii barabara kwani amejenga baba yenu mpaka mpite mkiwa mnacheza mziki?" Aliongea kwa hasira sana kijana mwenye kifua kipana, sura nzuri na nywele nzuri zilizokuwa zimechambuliwa na kinyozi mahiri kabisa, Sharbin Barbershop. Shati yake ya bluu ya mikono mirefu iliyokuwa imependeza kwenye pindo za mwili wake. Mwili wake wenye kiuno chembamba na miguu mirefu, aliwasogelea machali hao wadogo wadogo hivi. Wale watatu wakaongea wakamwambia, kwani sisi tumesema baba yetu tulikuwa tumefurahi tu. Waliongea watatu baada ya kuwaza kumpokonya gari yake, maana bajaji uliokuwa wameiba haiwafai tena na lazima wafikishe mzigo wao ambao ni Anet. Anet akiwa hayupo kwenye fahamu zake, alijikuta akiita msaada kwa sauti ya juu kidogo na yenye ulevi. Sauti hiyo ilimfanya kijana Ashley apate wasiwasi juu ya vijana hao. Ina maana walimteka binti na walipanga kumfanyia nini? Sasa mshale wa hatari uligonga saa ya ubongo wa Ashley na kuona hawa vijana sio kujihusisha nao. Aligeuka ingia kwenye gari yake, lakini walimzingira wakidai kwamba wanahitaji gari yake. Alijikuta akiwageukia kwa masikitiko, maana hakuwa anataka kuwafanya chochote kile, lakini hali yao ya wao kumsumbua ni wazi ya kwamba wanakisaka kifo. Yaani wanakisaka kifo chao wao wenyewe. Ashley akauliza, mnatafuta kifo chenu, si ndio? Alihoji Ashley. Wale vijana wakabaki wanacheka kwa kufikiria kwamba uzuri wake na namna anavyoonekana ni wazi kabisa hawezi kuwagusa kwa kuwa wao ni sugu kwenye mapigano. Sasa bila kujua kwamba wao mapigano ya mtaani na mwenzao aliwahi kuwa mwanajeshi hapo kabla. Sasa mmoja wao akarusha bwana ngumi moja kuelekea usoni mwa Ashley. Ashley alihisi kicheko. Hakuweza kuikwepa ngumi hiyo. Zaidi tu aliacha imfikie kwenye pua yake. Alimjeruhi, alitokwa kidogo na damu. Ashley kwa kuona hajafanya kitu alianza kuwashambulia. Ashley akiona akiwaacha watamletea mazoea. Alichoweza kukifanya ni kuminya mmoja wao mkono kwa kuurejesha nyuma yake, huku akimbinya uti wa mgongo karibu kabisa na kiuno. Maumivu aliyoyapata kijana huyo aliyekuwa dereva muda mfupi uliokuwa umepita, nyie, alihisi kurukwa na akili kabisa huyo kijana. Inawezekanaje yani aruhusu maumivu hayo? Na mwisho alijikuta akitoa sauti ya kupoteza matumaini. Wenzake waliokuwa wamekazana kumpiga Ashley ngumi za mgongoni na kichwani, hakuonyesha utofauti zaidi tu ya utulivu hali ya juu. Walishtuka sana kuona mwenzao akiumia. Na wakati huo Ashley alimwachia kijana yule. Yule kijana alidondoka, alishindwa hata kujiinua. Wenzake walipata hofu na mwishowe wakamrudia yule binti kwenye bajaji ili wakimbie. Walidhamiria kumwacha mwenzao mwenye maumivu makali mno. Mwenzao akawa anawaambia, msiniache. Kijana yule alilia kwa maumivu. Wakati huo Ashley hakutaka hata kujua kuhusu huyo binti. Akarejea kwenye gari yake ili aweze kuondoka. Na ndipo wakati huo sasa alipofanikiwa kumuona Anet akitolewa kwenye gari akiwa amelegea kama mlenda, anaburutwa na hao vijana, huku Anet akionyesha hataki. Alishikwa na hasira ya ajabu sana, haraka sana akasimamisha gari yake. Kisha akawafuata nyuma, akamwambia, "Je, mwacheni huyo binti."
Ilikuwa ni sauti ya ukali, iliwatosha kabisa kumwachia Anet, na walikimbia zao. Siku hiyo ikawa ni mbaya zaidi kwa upande wao. Anet hakuwa na nguvu, maskini wa Mungu, hata miguuni pia. Hivyo miguu yake ilipinda kwenda chini ili adondoke, lakini Ashley alimwahi na kumdaka. Msichana mzuri kama huyo aliyechanganya moyo wake. Aliweza tu kuitazama sura yake isiyokuwa na hatia. Ilikuwa inalalamika kuomba msaada, na macho yalikuwa yamemlegea kama vile sijui nisemaje, kama mlenda kwa ulevi wa madawa ya kulevya alikuwa amepewa. Ashley alimuinua mikononi mwake na kaenda kumweka kwenye gari yake, na taratibu aliwasha gari yake na kuanza kuendesha kuelekea Moshi mjini kwa mara nyingine. Mimi nitaua mtu, mkithubutu kunigusa nitaua mtu. Maneno ya kilevi ya Anet nusu ya muue Ashley kwa kicheko. Angewezaje kuwa mtu wakati yeye mwenyewe tu hawezi hata kutembea? Ina maana lolote lile lingemtokea kama si yeye kufika kwa wakati. Niache. Niache ndio hostel. Nitakuua nakwambia. Wow. Ashley alifurahishwa na ujasiri wa maneno ya mrembo huyo aliyeelewa, huku akiwa bado anaukumbuka utu wake. Angeweza angempeleka hostel, lakini asingeweza kwa sababu hana namba ya rafiki wa Anet, yani Winnie. Vipi akishindwa kumpata? Aje amuingize kwenye hostel ya wasichana. Alichoweza kufanya ni kumpigia simu daktari ambaye alimtaka afike nyumbani kwake mara moja, maana tayari alifahamu kama Anet hajanywa pombe isipokuwa kavutishwa madawa ya kulevya. Wasipomwahi basi atakuwa ni teja wa madawa ya kulevya. Aliendesha gari kuelekea nyumbani kwake. Haikuchukua muda sana, tayari aliwasili Soweto akiwa na gari yake ambayo ilipata mchubuko kidogo kwa mbele baada ya kuweza kugongana na bajaji. Ashley alifungua mlango wa nyuma na kumwangalia msichana aliyevaa gauni fupi la muundo wa soro toboa, rangi ya samawati, la mikono ya kaushi. Alihisi kupagawa, maana gauni lilipeperuka na kuyaacha mapaja yake mazuri ya rangi ya chocolate nje yakionekana. Alijikuta kimeza mate na kutamani kumuingilia kimwili, ila alijizuia. Alimfunika akijaribu kadiri awezavyo kuficha hisia zake ambazo zilianza kumwendesha. Na ukizingatia anapenda sana wanawake, Ashley anapenda mno. Alinama taratibu na kujaribu kumuinua mrembo aliyekuwa karegea kweli kweli na kuyaregeza macho yake kama vile alikuwa akilia. Macho yake yalikuwa ni ya romantiki zaidi na yalikuwa yamelengalenga machozi. Alimuinua taratibu msichana huyo akamkumbatia shingoni. Ashley alihisi kurukwa na akili kabisa, ina maana alikuwa mlegevu lakini bado aliweza kumkumbatia mwanaume asiyemtambua. Hakujali sana kuhusu hilo, alimshika vyema na baada ya kuhakikisha kwamba gauni lake halitamletea matatizo akiwa akambeba. Wewe ni nani? Na unanipeleka wapi? Anet alihoja akiwa hana imani na mtu huyo aliyembeba kabisa. Hebu nyamaza, la sivyo nitakupiga uzidi kunihoji maswali, alimwambia Anet akijishika mdomo wake kuashiria kwamba hasemi kitu. Ashley akaona hapo sawa, alimuingiza ndani kwake moja kwa moja chumbani na kumweka kitandani. Daktari aliweza kuwasili dakika 2 baadaye. Alianza kutembea kuelekea kwenye chumba cha wageni kwenye nyumba ya Ashley. Kwake hilo lilikuwa ni jambo la kawaida. Mara kwa mara alikuwa akija kuwatibu wanawake zake na Ashley au hata Ashley mwenyewe, kwa hiyo hakuhitaji mtu wa kuweza kumuongoza wapi aelekee. Nimesahau simu yangu kwa auntie, aliongea Anet. Ashley akahisi kupagawa, kwani hadi kwenye hali hiyo bado tu alikuwa akiwaza simu. Wewe nimekuambia nyamaza, aliongea na kumfunika shuka iliyokuwa kando ya kitanda hicho. Alipiga chafya na kujigeuza huku akifunua shuka akaitupilia huko.
Aliacha mapaja yake nje kabisa. Ashley angefanya nini zaidi tu ya kugeuza uso wake upande mwingine ili asifikirie kumfanya kitendo chochote mwanamke huyo anayemweka matatani kweli kweli moyo wake. Ashley akajiwazia, nawezaje kumvumilia huyu mwanamke asiye na aibu? Aliongea Ashley, alihisi labda Anet anamtega kwa sababu ana sura nzuri, ila kwa sababu amelewa asingeleweshwa hata asingempa tabu kiasi hicho. Sasa wakati huo daktari aliweza kuingia ndani ya chumba baada ya kuweza kubisha hodi. Ashley alimkaribisha na kumwomba endelee na uchunguzi. Daktari alisikitika na kamuuliza Ashley bila tahadhari kwamba ulitaka kumfanya kitu gani hadi ukampa dawa kali kama hizi? Unajua anaweza kuwa teja asipopata huduma. Daktari aliongea kwa kumhurumia Anet huku akimchukia Ashley kwa muda huo. Japokuwa ni bosi wake, akamwambia, bwana, nawezaje kufanya upuuzi kama huo? Nimeweza tu kumsaidia kwa barabarani, alikuwa ametekwa. Wewe unadhani ni mwanamke wangu? Aliongea kwa kumwambia daktari aliyekuwa amevuka mipaka yake, hata kama ni mpenda wanawake ndio angetumia njia chafu kama hiyo. Ashley alichukia moyoni mwake na akaondoka zake kuelekea sebuleni. Asingevumilia kuhisiwa vibaya na mwanaume mpuzi kama daktari wake mwenyewe. Sasa akiwa anakula jikoni, alifika daktari na kumwacha baada ya kumpatia maelezo kwamba mgonjwa hatakiwi kufanya kazi yoyote ile ya kuweza kumfikirisha kwa siku kama mbili mfululizo. Ikibidi kuwa makini kumtunza asije kufanya kitendo cha hatari, na siku ya tatu daktari, mimi nitaweza kurudi kumalizia tiba. Na mpaka hapo Anet atakuwa mzima tena, hatakuwa na tatizo lolote. Ashley alikubaliana naye na kuwaza kutoenda kazini kwa siku ya kesho. Alipakua chakula kwa ajili yake, akala na kushiba. Aliweza tu kwenda kumwangalia msichana huyo. Alitundikiwa drip ya dawa na kulala usingizi mzuri mno baada ya kudungwa sindano ya usingizi na daktari. Mwanamke huyo mwenye sura nzuri zaidi, haswa akiwa amelala, alivutia mno na mwisho alijikuta akimbusu paji la uso wake kwa mapenzi ya dhati kabisa. Alihisi utofauti kidogo moyoni mwake Ashley. Hakuwahi kuwaona wanawake wakiwa na mvuto wa namna hiyo kwa upande wake. Alirejea chumbani kwake na akalala, na baada ya pilikapilika za siku nzima hakusinzia pia. Alikumbuka namna alivyomtumia mwanamke huyo pesa asubuhi, ila hakupata hata message shukrani. Ghafla akakumbuka kauli ya mwanamke huyo kuhusu kusahau simu yake kwa anti. Hatimaye ni asubuhi nyingine tena. Anet alirejea na fahamu zake mchanganyiko, akiwa kabisa anahisi kuumwa kichwa. Alikumbuka mara ya mwisho alikuwa kwenye bajaji kuelekea hosteli, ila hakukumbuka tena ni nini kilichotokea baada ya hapo. Hivyo aliinuka na kufumbua macho yake. Alishtuka baada ya kuona ametundikiwa drip. Kwa kuwa alikuwa akisomea ualimu wa masomo ya sayansi, haraka sana aliweza kutambua hiyo ni drip ya nini. Alihisi kuchanganyikiwa alipotazama mazingira vizuri, alipagawa baada ya kuhisi hapo sio hospitali. Akiwa kapagawa, alishika kanyora akiwa na lengo la kuichomoa itupilie mbali ile drip. Ghafla mlango ulifunguka na sahani ambalo liliwekwa kikombe cha chupa pamoja na sandwich pembeni yake iliweza kutangulia chumbani ikiwa imeshikwa na mkono wa mtu. Ndipo hapo akaingia mwanaume mmoja mrefu mwenye sura nzuri sana ya kuvutia. Alihisi kuchanganyikiwa Anet baada ya kuiona sura ya mwanaume huyo. Hivi kweli alikuwa akiota ama alikuwa amepagawa? Kwanza aliachilia kale kanyora na kugeuza macho yake kwa mwanaume huyo. Bila kujali wala kufikiri, alisaidiwa. Yeye alianza tu kumshushia maneno magumu mno huyo mkaka. Unathubutuje kuniteka na kunileta hapa? Ashley alikuwa ameshika sahani ya kufungua kinywa, alihisi kupauka usoni. Msichana huyo anakosaje aibu na kusema ametekwa? Na kama asingelikuwa yeye jana yake kumwokoa, huenda angeshabakwa huko au kufanywa kitendo chochote kibaya ulichopanga kumfanyia. Ashley aliwaza amfanye nini huyu binti asiye na haya. Akaona kama angekuwa na uwezo angechimba hata kaburi na kumzika yeye mwenyewe akiwa tena bado yuko hai. Na kuuliza swali, Ulipata wapi ujasiri wa kuniteka hivi? Unajua mimi ni nani? Shauku ya Ashley kumpenda mwanamke huyo hatimaye ilififia. Ashley kwanza alijiona mpumbavu sana kumpenda binti kama huyu asiyekuwa na shukrani. Alichoweza kukifanya ni kuweka tu chai mezani, kisha akamtolea kanyora. Baada ya kuweza kumshika mkono wake kwa lazima, Anet alihisi kama atapagawa hivi. Huyu sio ndo yule kijana mwenye sura nzuri yule alimpatia lift siku kadhaa zilizopita, alafu yeye ndo kumteka kweli? Hebu niachie mkono wangu. Ah, sasa naelewa kwa kuwa nilikunyima namba ndo kaamua ulipe kisasi kwa kuniteka, si ndio? Kweli nimeamini vijana wenye sura nzuri wameumbwa matatizo. Mmeumbiwa matatizo nyinyi. Alizungumza hivyo binti huyu Anet, lakini Ashley alibinya mkono wake kwa nguvu baada ya kuona kero ya mwanamke huyu asiyekuwa na shukrani. Japo alikuwa amewekewa kanyora eneo hilo, lakini aliona tu bora amuongezee maumivu na kumfunya zaidi, amfunze adabu. Akamminya nywi. Sauti ya maumivu ya Anet akilalamika ah, ilikuwa ni kama sauti ya mahaba kwa Ashley. Alilia huku akilegeza sura yake nzuri na macho yake makubwa ya mviringo. Alitilia huruma, ila Ashley alihisi kama vile alikuwa katika hali ya huba. Taratibu alimeza mate baada ya kuyaona macho ya mrembo huyu Anet akiwa ameyaregeza, macho ambayo ilikuwa yanamtazama yeye Ashley, na haraka akamwachia mkono wake. Anet alibaki tu haamini kama mkono wake upo salama. Aliushika taratibu na kuanza kuugulia huku akipuliza kwenye eneo la maumivu. Akainua macho yake kwa sura ya kuchukizwa kweli kweli kumtazama Ashley. Pole, ila unaongea sana, na hilo ndo tatizo. Na zaidi ya yote, ilibaki kidogo tu nipoteze pua yangu kukuokoa wewe mpumbavu. Alishika pua yake iliyokuwa na pamba huku akiinuka na kisha akasema, itabidi ule kwanza ili utumie dawa nyingine. Aliongea Ashley kisha akamwachia Anet kimya kimya kabisa. Anet haelewi kwamba kaumia kwa sababu yake, kaumia kivipi? Au alipigana na mtu kumwokoa yeye? Kwani alipatwa na shida gani huyu kaka? Wakati Anet anajiuliza, lakini Ashley hakujali zaidi tu ya kuanza kumlisha hata kabla hajapiga mswaki. Anet alitaka aongee, ila akakumbuka namna alivyominywa mkono wake kisa tu kuongea sana. Alijikuta akila japo hakutaka, ila kadri alivyozidi ndivyo alivyozidi kukipenda chakula hicho. Kilikuwa ni kitamu, na alimtazama Ashley ambaye hakumruhusu ajilishe kabisa. Alikuwa ni kijana mzuri sana kwa sura yake, umbile lake lilikuwa ni zuri pia la kuvutia, na kama mwanamke mwenye tamaa lazima tu angetamani kula naye, ila kwa kuwa alikuwa tofauti alishia tu kumtazama. Sasa basi, akiwa mbali kimawazo, ni kipi afanye ili abaki kumtunza huyo mrembo awe salama? Aliweza tu kumlisha chakula chote na kumnywesha chai safi ya rangi. Baada ya hapo alichukua vidonge mahususi kama alivyokuwa ameelezwa na daktari, akamnywesha huku akimlazimisha kunywa. Samahani, kwani ni nini kilinikuta eti? Anet alihoji. Ashley akamwangalia machoni kisha akamuinamia karibu kabisa na uso wake. Anet angefanya nini zaidi ya kurejesha sura yake nyuma? Ashley hakujali zaidi. Akaongea, uliwatapeli wanaume kadhaa pesa, wakaamua kukufunza adabu, wakakuteka ili wakubake. Aliongea kwa msisitizo Ashley huku anamwangalia Anet. Atatoa reaction gani akiwa hajawahi kukutana na mwanaume yeyote yule, wala hajui namna mwanamke anajisikia kiingiliwa mara ya kwanza na mwanaume. Bidada huyu alijikuta akiwaza kana kwamba alikuwa yuko tayari, yani kama ameingiliwa. Haraka sana bila kufikiria alijikuta akilia mbele ya Ashley kwa huruma sana. Ashley alihisi labda ni utani, yani alikuwa kauzika uso wake kwenye magoti yake, alijikunyata kama mtoto aliyefiwa na mama yake. Alikazana kweli kweli kulia mpaka Ashley akashtuka. Inaona ni kweli ameamini nilichomwambia au?
Akamwambia, hebu acha utani wako wewe. Kwa hiyo unalia kweli au? Sasa akiwa hana uhakika naye, alilazimika kumshika kichwa, akamuinua kumtazama. Alishtuka bado kuna machozi mengi yakimtiririka kutoka kwenye ncha za macho yake mrembo huyo. Ah, wewe. Kwa hiyo unataka niamini kwamba hujawahi kulala na mwanaume yeyote mpaka ulie kwa uongo kidogo tu ambao nimekwambia? Wewe vipi? Hebu acha kulia, wewe acha ubwege wewe. Anet aliinua macho yake vyema kumtazama kwa makini. Hasira na machungu. Ina maana amemdanganya vibaya namna hiyo bila kujali mwanaume huyo ni nani? Bidada huyu Anet alijikuta akichukua mto na kumpiga nao Ashley kiunoni. Ashley aliudaka na kuuzuia, ila Anet alipata nguvu na akainuka. Mchezo wa kukimbizana ulitokea ghafla baina yao. Anet hakupata hofu kabisa ya kumkimbiza mwanaume huyo aliyefungua mlango na kutoka nje ya chumba hicho. Ashley alishtuka baada ya kufika sebuleni na kukutana na taswira ya mwanaume mrefu mwenye umbile jembamba mbele yake. Hivyo alisimama ghafla. Anet aligeuka na mtu nyuma yake. Alishtuka sana baada ya kumgonga Ashley nyuma ya mgongo wake. Aliyekuwa mbele ya Ashley alikuwa ni Harrison, huku Philbert alionekana akitokea jikoni na vitafunwa. Hapo ndipo Anet alipokuwa amechanganyikiwa. Ina maana alilala usiku mzima na wanaume watatu. Ashley akahoji, wewe mjinga, umefuata nini hapa asubuhi asubuhi? Alihoja Ashley bila kutarajia. Ina maana waliingia kwenye nyumba yake bila hata kumtaarifu. Harrison akasalimia, mambo shemeji. Harrison alihisi labda Anet atakuwa ni miongoni mwa mashemeji zake wengi, hivyo akajaribu kumpamba ili asihisi marafiki wa mpenzi wake hawamkubali. Lakini Anet akamwambia, wewe nani shemeji yako? Mimi sio shemeji yako, nimekuja hapa bahati mbaya tu. Alijibu Anet ambaye alibaki tu amekumbatia mto huku akiona aibu mbele ya wanaume hao watatu. Philbert alimtazama Ashley akainua nyusi ya jicho moja kuashiria kwamba rafiki yake huyo yuko vizuri, maana alimkumbuka Anet vyema sana. Ashley alielewa Philbert kamaanisha nini, hivyo hakumjali hata kidogo. Anet alirejea kule chumbani na kukaa kwanza akiwaogopa hao wanaume watatu ndani ya hiyo nyumba. Ashley aliketi mezani na marafiki zake ambao walikuwa wamempitia ili waongozane kwenda kazini, ila hakukubaliana nao. Philbert akamuuliza, wewe kwa hiyo mwanangu huendi kwa sababu umepata mwanamke mpya, si ndio? Kwa sasa unamuona Rebecca kama kituko. Tena hata huna uoga mwanangu, unafanya hivyo hadharani pia mpaka unamdhihirishia sasa. Hebu punguza hilo mwanangu Ashley. Aliongea hivyo Philbert kumkumbusha rafiki yake inabidi awe na utu. Lakini Ashley akamwambia, wewe sasa sikia, mmekuja kunipitia mimi au mmekuja kunisema? Tangu lini niliwaambia kwamba faraga kwamba mimi nimempenda Rebecca? Mbona mnakuja kama mbona yani mnajua kama nyingi nyingi zimekuwa nyingi. Yaani mnachokiongea ni kama nyinyi ni wasafi sana hivi. Aliongea Ashley akiwashutumu rafiki zake hao wawili. Oya, nisikilize. Sisi tunakukumbusha tu mwanetu, maana ulisahau kama Rebecca ni mfanyakazi mwenzetu. Aliongea Harrison akiashiria kwamba ni aibu na fedheha mbele ya wafanyakazi wengine kuona Rebecca anajipendekeza kwa Ashley alafu Ashley ana mpango naye. Na maneno yao Ashley wala hata hakuyajali kuhusu wao, alizidi tu kuangalia maisha yake. Marafiki zake waliondoka baada ya yeye kuweza kuwataarifu kwamba hataonekana kazini kwa sababu anauguza. Anet alitoka chumbani baada ya kuona ukimya sebleni. Alijikuta akimfurahia kampani ya huyo mwanaume muongo mwenye sura ya mvuto. Mimi nataka kurudi hostel, aliongea Anet akiwa anamwangalia Ashley. Wewe huwezi kwenda hostel, utakaa hapa hapa kwa siku tatu tena. Aliongea hivyo Ashley akiwa busy kupanga mafaili kadhaa kwenye kompyuta yake. We, hapana kwa kweli. Hivi mimi nawezaje kuishi kwenye nyumba moja na mwanaume? Aliongea kwa mshangao na kumfanya Ashley zaidi azidi kuchanganyikiwa. Anawezaje kuamini uongo huo hata kwa bahati mbaya?
Inamaanisha siku yenyewe amemshusha na gari majira jioni, hakuwa akienda na bwanake. Ashley alihisi kucheka kwa sauti kwa sababu alihisi kabisa huyu binti anamwaktia hapa. Anajifanya hawajui wanaume. Ashley akamuuliza, wewe unajua unishangaza sana. Kwani una tatizo gani wewe kwangu? Kwani ukikaa hapo una tatizo gani? Huwezi kwenda popote kwa sababu una dawa za umuhimu za kutumia. Na ukikiuka unaweza kuwa teja wa madawa ya kulevya hapo baadaye. Hey, Anet alishtuka sana. Ina maana alikuwa amevutishwa dawa za kulevya? Samahani, unaweza kuniambia tafadhali nini kilinikuta jana? Alikuwa hana uhakika kama ataambiwa chochote. Alikaa tu mbele yake na kuweka laptop pembeni. Ashley akitamani hata ampige, lakini baada ya kuiona sura yake nzuri ya mvuto, alijikuta tu anamtazama. Hivyo una maana gani ya kuniangalia hivyo? Afu unasema ushanipenda wewe, si ndio? Hapana, mimi sina maana hiyo na sina fikra za kukupenda. Mimi nahitaji kupata majibu kutoka kwako. Nini kilinikuta? Ashley alifunga laptop yake na kumsogelea zaidi. Kisha akamwambia, sijui kilikukuta nini. Isipokuwa tunachokijua mimi nilikuokoa kutoka kwa wanaume kadhaa watatu. Hapo ndipo Anet alichanganyikiwa. Alihisi kuchanganyikiwa na akajikuta anakumbuka kilichokuwa kimemtokea alipokuwa kwenye bajaji na ghafla akatekwa baada ya kuweza kunusishwa kitambaa cha harufu kali kwenye pua yake. Baadaye alikumbuka kidogo ya kwamba alibebwa na mtu kama mwokozi wake. Ina maana mkombozi wake alikuwa Ashley ambaye hakumjua hata jina. Kwa hisia kali sana na huruma moyoni mwake, akiwaza labda kama so Ashley huyo kijana ambaye hakumfahamu hata jina, angekuwa tayari kakutwa na makubwa zaidi. Ina maana Ashley alimwokoa kutoka kwa hao vijana ambao hakuwaelewa. Ndipo hapo binti huyo alijikuta anamkumbatia kwa pupa Ashley, akimshukuru kwa machozi akimtoka. Akiwa katika butwaa ya kumbato la binti huyo mrembo, Ashley alihisi kusisimka mwili. Hii ina maana gani? Kwamba alimpenda kweli huyo mwanamke na sio kama alimtamani tena? Mbona Ashley si tunamjua ni mzee wa wanawake, mzee wa totos, maskini ya Mungu. Akimchezea binti watu huyo mpole mrembo mcheshi itakuwaje? Na kwani vipi? Ni kweli unataka kuniambia Anet ndo kashawishika kirahisi hivyo kisa kusaidiwa tu amkubali Ashley? We thubutu. Huyu binti Anet ni binti mwenye misimamo yake. Sasa mwisho wa siku itakuwaje? Ngoja tuone katika sehemu ya pili kama kutakuwa kuna chochote kitu kitakachoweza kuendelea. Msimulizi wa simulizi hii inaitwa Ankojay na simulizi hii imeandikwa na mtunzi Sumaiya Mwendo. Mimi mpaka kufika hapo niseme kwa heri, tukutane sehemu ya pili tuweze kujua mwisho wa yote haya itakuwaje na vipi. Kama huyu binti Anet akija kugundua kwamba kale katoto Sabrina anakokalea baba yake ndo huyu Ashley, itakuwaje? Bado safari ni ndefu, tukutane katika sehemu ya pili ambapo ndio itakuwa sehemu ya mwisho. Hii ni Ankojay Simulizi. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata simulizi mbalimbali ambazo ninaziachia kila leo. Bye bye kwa sasa.